Ya, kwa majina naitwa Mohamed Shabani. Nachezea timu ya Msembe National Park Ruaha. Hiyo inafahamika. Of course najisikia kucheza vizuri na nyinyi. Pia
Sio na nyinyi, sema na hawa wageni.
na hawa wageni waliokuja wametupa changamoto kidogo kujua kwamba wakija wageni tunacheza nao vipi na tunaishi nao vipi. Tunawapa kama pongezi kuja kucheza na sisi kutokana wao watajisikia vizuri wamekuja kutalii na kufanya vitu vingine kwa ajili ya hifadhi na vitu vingine, na wamepata burudani ya kuburudika, kutoa jasho. Hiyo ni moja ya mchezo wa Kitanzania au wa nchi zote, mpira wa miguu.
Hali ya mchezo ilikuwaje?
Ya, hali ya mchezo ilikuwa wako vizuri, ila sisi hatuwezi kwa sababu tuko vizuri zaidi kutokana na jinsi kila siku tunapiga tizi. Umeona bwana. Kwa hiyo ndio hicho kilichosababisha hadi wao wameshindwa kutufunga, tukawafunga 2-0, na wao wamefurahi japokuwa tumewafunga kwa hali ya mchezo. Ya, next time kama watapanga kuja tena basi tupo, tutazidi kucheza nao.
Mnahitaji timu nyingine zije kutembea huku kutalii, lakini pia zifanye michezo.
Ya. Kweli kwenye michezo timu zikija zije, kwa sababu kwanza tunaitangaza hifadhi, pia tunazidi kujua kwamba wenzetu wanapokuja wageni kucheza, wanakuja kutalii, inaleta hamasa hata wengi kutamani kuja kucheza. Hata leo ikitokea kwamba Ruaha tumeshinda goli 2-0, watajua timu nzuri iko vizuri. Kwa hiyo waliokuwa wengine watahitaji game na sisi tuko vizuri na waje kucheza, tunawaomba.
Wengine waweze kufika eneo hili. Kwanza ni fursa ya pekee sana hii. Kwa hiyo ningeomba kama afisa elimu na watumishi wengine waweze kuwahamasisha watu wengine waweze kufika maeneo kama haya, kwa sababu tunaitangaza nchi. Tangaza nchi, tunajifunza mambo mengi pia ya kijiografia, ya kihistoria kama hivi tulivyo siku ya leo hii. Kwanza kabisa nimefurahia kabisa hatua hii ya Ruaha National Park. Lakini kimchezo tulijitahidi kwa uwezo wetu, lakini nadhani hatukuwa na bahati. Wao wametuini mapema, wametufunga, lakini sisi wenyewe tumepambana, lakini hatujapata mafanikio. Kwa kuwa wanasema kwamba mchezo una matokeo matatu, kuna kudraw, kushinda na kulose. Sasa tumelose, tunajipanga kwa mechi nyingine. Asante sana.
Mmebadili mazingira kutoka Makambako, hali ya hewa na nini, unazungumza nini?
Hali ya hewa Ruaha isee ni nzuri, nimeipenda sana. Unaona upepo mzuri, wanyama tumewaona, twiga, simba pia tumemuona, vifaru tumewaona pia, viboko, mamba. Of course ni mara ya kwanza mimi kufika eneo hili. Nashukuru Mungu kufika eneo hili ni mara ya kwanza. Shukrani sana. Shukrani sana.
Sisi ni walimu kutoka kata ya Majengo, halmashauri ya mji Makambako. Lengo kubwa ni kufanya utalii wa ndani, na utalii wa ndani unaendana pamoja na shughuli za kiutamaduni, kimichezo, na hii inaongeza ushirikiano na kuweza kujuana.
Mmefungwa, kwa nini unadhani mmefungwa?
Hapana, mchezo lazima utarajie mambo mawili, kuna kufunga na kufungwa. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, na kwanza tumeshaongeza afya na kunyosha viungo, lakini pia kufahamiana na kupima uvumilivu tulionao. Na ujue pia tumetoka safari, hata hivi tumejitahidi sana.
Unazungumza nini kwa Watanzania juu ya kuona namna ya kuja kufanya michezo katika maeneo kama haya ya hifadhi?
Kwa kweli kwa Watanzania, hasa nikianzia na taasisi za kielimu, kwa sababu wale ni kama tungesema ni watu ambao wanaweza kuchochea utalii wa ndani, tukianzia na watoto, hasa katika kutunza mazingira, na wahamasisha Watanzania waweze kujivunia kufanya utalii wa ndani, na utalii si kutoka tu nchi za nje. Asante.
Hapo dogo saizi vipi? Utaki kusoma hata tusheni.